There is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. Oh, there is a God who hears all our prayers. Yes, there is a God who answers. There
Kuzaliwa mara ya pili. Kuzaliwa mara ya ngapi?
Ya pili.
Tuko pamoja kanisa? Nataka watu wachangamke tafadhali, tafadhali. Halo, halo. The Lord is here.
The Lord is here.
Tuchangamke, tuchangamke. Leo ninaongea juu ya kuzaliwa mara ya pili. Na kuzaliwa mara ya pili, to be born again, watu huwa wanafikiria to be born again ni kuja na unakiri mbele ya watu wengi, unasema vile huwa tunaongozwa na kitabu cha Romans chapter number 10 verse 9 and verse 10. Ni kweli huwa inatuongoza hivyo ya kwamba kwa moyo mtu huamini na kwa kinywa hukiri hata kupokea wokovu. Lakini kuna zaidi ya hilo. Wakati mwingine sisi, wakati sisi tulikuwa watoto wadogo ama tulikuwa rika ya wengine wenyu hapa, tulikuwa wajinga sana, tulikuwa wapumbavu zaidi, kwa sababu sisi tulikuwa tunajua mtoto ananunuliwa kwa soko. Tulijua mtoto ananunuliwa kwa soko. Wengine walikuwa wanadanganywa mtoto anaangushangwa na ndege. Kuna ndege ilipita hapa usiku na ikaangusha mtoto, na mama akatoka pale nje na akarokota, na sasa tuko na mtoto kwa nyumba. Lakini watoto wa siku ya leo wanajua vile mtoto huzaliwa, si ndio? Halo, halo.
Yes.
Mtoto mmoja tu dunia nzima ndio alizaliwa unique. Huyo hakufanana na wengine kuzaliwa, ambaye ni Yesu Kristo. Yesu Kristo alizaliwa different na watoto wengine. Lakini kila mtoto ulimwengu huu huzaliwa the same na yule mtoto mwingine. Pia kuna mwanadamu wawili, mmoja alitoka njia tofauti na mwingine alitoka njia tofauti. Hawa hawakuzaliwa vile sisi huwa tunazaliwa. Mwanadamu wa kwanza ambaye anaitwa Adam hakuzaliwa, yeye aliumbwa na Mungu kutoka kwa matope. He is the only guy mwenye aliumbwa kutoka kwa matope. Eve hakutoka kwa matope. Eve alitoka kwa ubavu wa Adam. Nanielewa eh? Sasa hawa wanadamu wawili hawakuzaliwa. Naye Yesu alizaliwa, lakini hakupita process ambayo wanadamu wa kawaida hupita. Yeye alizaliwa kwa uwezo wa Roho Mtakatifu. Jambo lingine la kushangaza zaidi ni kwamba Yesu Kristo alizaliwa na mwanamke ambaye Biblia inasema alikuwa ni bikira. Kwa hivyo hakuzaliwa kawaida ya mwanadamu. Wengine wote hakuna mwanadamu mwingine amewahi zaliwa na bikira. Tumeelewana hivyo? Now, sasa nataka tuangalie maandiko matakatifu na tutasoma kutoka kitabu cha John chapter number 3. Yohana Mtakatifu mlango ni wa 3. Mahali pale tunamkuta mtu anaitwa Nicodemus. Nicodemus alikuwa ni mwalimu wa dini, alikuwa ni profesa, alikuwa ni msomi, alisoma maandiko na kuyaelewa vizuri. Na huyu Nicodemus alikuwa anafunza watu wengine dini ya Uyahudi. Na Nicodemus aliaibika kuja kumuuliza Yesu maswali. Aliona kweli mimi ni mwalimu na watu wananiuliza maswali na ninashindwa kuyajibu na siwezi enda kumuuliza Yesu watu wakiniona. Ilibidi agoje aende usiku kama saa hizi. Akamkuta Yesu Kristo na kwenda kumuuliza maswali. Akamuuliza hivi, ninaweza kufanya nini ili niweze kuurithi ufalme wa mbinguni? Na Yesu Kristo akamjibu kwa maneno ambayo yalikuwa unique, hayakueleweka kwa Nicodemus vizuri.
Yesu alimwambia usipozaliwa mara ya pili huwezi kuuona ama kuurithi ufalme wa mbinguni. Hapo Nicodemus akachanganyikiwa. Ameishi kuwafunza watu about dini ama kelera, lakini hakuwa amesikia mbeleni ya kwamba mtu anaweza zaliwa mara mbili. Anajua mtu alizaliwa siku moja. Na usipozaliwa na maji na Roho uhesabu mbinguni? No. Usipozaliwa na maji na Roho uhesabu mbinguni? No. Nicodemus akachanganyikiwa pale. Yesu Kristo kuna funzo la umuhimu sana alitaka tujue pale akimwambia Nicodemus. Lakini pia kuna funzo ambalo nilikuta katika maandiko lilikuwa ni pana mno, ambalo hata nami niliuliza Roho wa Mungu nisaidie kulielewa. Na funzo hili liko katika kitabu cha Ezekieli 16. Fungua mahali pale, kila mmoja aweze kufungua pale. Ezekiel chapter number 16. Katika Agano la Kale ni Ezekiel chapter number 16. Hapa nabii Ezekieli anataka tujifunze jambo pale. Nataka nisomewe hii Biblia yangu. Naweza uliza mtu mmoja atakaribia hapa atusomee.
Ezekiel 16 mstari wake ni wa 4. Nitasoma. Siku uliyozaliwa kitovu chako hakikukatwa, wala hakukuogeshwa kwa maji ili kufanywa safi, wala hukusuguliwa kwa chumvi, wala kufunikiwa kwa nguo. Hakuna yeyote aliyekuonea huruma au kukusikitikia kiasi cha kukutendea mojawapo ya mambo haya. Badala yake, ulipozaliwa ulitupwa nje penye uwanja, kwa kuwa katika siku uliyozaliwa ulidharauliwa. Ndipo nilipopita karibu nawe, nikakuona uking'aa kwenye damu yako. Nawe ulipokuwa umelala hapo penye hiyo damu, nikakuambia, ishi. Nilikufanya uote kama mmea wa shambani.
Good. Hapa kuna mtoto ambaye amezaliwa, lakini hakuna mtu ambaye amekuwa na umuhimu na yeye. Sasa ninataka tuone process ya mtoto akishazaliwa vile anavyoendelea hata kuja kuwa mtu wa maana. Wewe ni kweli umemkiri Yesu Kristo, kuna mambo ambayo unafaa ufanye. Jambo la kwanza, uwe na mtu ambaye ana haja na wewe, uwe na mtu ambaye anataka ku take care of you. That is the number one. Wewe ambaye unaandika, andika hivyo. Kitu cha kwanza, upate mtu ambaye ata take care of you. Kale katoto ambako kanazaliwa saa hizi ni katoto ambako ni kadogo mno na viungo vyake ni dhaifu mno, ni delicate. Kwa hivyo kanafaa kuhandle, unafaa kukahandle with a lot of care. Umeelewa? Una handle with a lot of care. Hiyo ni jambo la kwanza. Jambo la pili ambalo huyo mtoto anafaa kufanyiwa immediately after kuzaliwa ni kukatwa kitovu. Biblia ya Kiingereza inasema ni umbilical cord. Mtoto anazaliwanga akiwa na kitovu yenye inakaa kama kamba. Kama haujawahi ona, enda huko kwa hospitali utaona tutoto twenye tumezaliwa saa hii. Tunazaliwa tukiwa na kitovu inakaa kama kamba ama kapaipu. Kwa sababu hako kakamba ndio alikuwa amezoea kulishwa nako. Chakula ilikuwa inatoka kwa mama inakuja kwa mtoto kupitia kwa hako ka umbilical cord. Lakini imefika hata point yenye huyu mtoto hatamtegemea mama yake tena ili kulishwa. Kwa hivyo anafaa kujitegemea. Kitu cha kwanza tumesikia ya kwamba anakatwa hiyo umbilical cord, aanze maisha ya kujitegemea.
Saa hiyo ni kulia, kanalianga sauti kubwa sana. Lakini kanaambiwa ulie, upende usipende, hautategemea mwingine tena. Umezaliwa siku ya leo katika ufalme wa Mungu, lakini ni lazima ukubali, upende usipende, umbilical cord ikatwe mapema mapema. Tukikuhurumia tukose kuikata, utatusumbua baadaye. Just imagine. Sasa ninataka uimagine sasa wewe mwenyewe. Mtoto ambaye alizaliwa 3 months ago na hakukatwa umbilical cord, ameendelea kufuatana nayo na inakaa kikamba, ni kikamba anaenda amevuruta kama hii kamba yangu ya mic, na hiyo kamba inaendelea kukauka. Hii kamba inakataa kupitisha chakula, si ndio? Si ilikuwa inapitisha chakula, sasa imeanza kukauka, inakataa kupitisha chakula. Huyo mtoto upende usipende, ni kukufa, atakufa. Kwa hivyo ni lazima akubali. Step ya kwanza, akishazaliwa akatwe umbilical cord. Biblia imesema ya kwamba huyu mtoto ambaye aliachiliwa akakufe ni mtoto ambaye hakukatwa umbilical cord. Wewe usikubali kile ambacho ulikuwa unategemea wakati ambapo haukuwa umeokoka. Ulikuwa unatumianga madawa ya kulevya before uokoke. You must accept ya kwamba siku ya leo nimempokea Yesu kuwa mwokozi wa maisha yangu. Ni lazima nikubali umbilical cord ikatwe, ile ambayo nilikuwa ninategemea katika maisha ya ulimwengu, maisha ambayo hiyo dunia ambayo nilikuwa nikiishi, nilikuwa nikitegemea hiyo umbilical cord, lakini nimekuja dunia ingine ya kiroho, nimekuja dunia ingine ya Ukristo, nimekuja dunia ingine ya uungu, dunia ambayo sitategemea ile umbilical cord ambayo nilikuwa ninategemea kitambo. Ni lazima ikatwe, na wakati inakatwa sio rahisi. Utasikia hako katoto kanapiga nduru ingine kanaongeza. You must accept kukatanishwa na maisha ambayo ulikuwa nayo mbeleni, kukatanishwa na marafiki ambao ulikuwa unatembea na wao. Ukishaokoka, kubali ya kwamba hiyo relationship ambayo ulikuwa nayo na wale mabesti ambao walikuwa wanakupeleka ndunda lazima ikatwe, na kama haitakatwa wewe unaelekea kufa. Huo Ukristo wako utadidimia na utakufa, utakosa mwelekeo. Bwana Yesu asifiwe. Tuseme amen vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Kama wewe hautakubali hiyo umbilical cord ikatwe, utakuwa kwa taabu, kwa sababu wewe unaelekea kwa kifo. Halo, halo. Tumesikia ya kwamba huyu mwandishi wa kitabu cha Ezekieli anasema huyu mtoto alikosa kukatwa umbilical cord, kwa hivyo maisha yake iko kwa hatari. Jambo lingine, na hili tumeambiwa na Yesu Kristo akimwambia Nikodemo katika kitabu cha John chapter 3, ya kwamba ati ni lazima uoshwe. Halo, halo. Katoto kakishazaliwa kanazaliwa na uchafu mwingi sana, na ni lazima kaoshwe. Halo, halo. Tunakubaliana na nyinyi? Huyu mtoto wakati alikuwa akiishi ndani ya tumbo la mama yake alikuwa akikula na umbilical cord, lakini sehemu zingine za mwili wake zilikuwa zinatoa yule uchafu huko kwa mwili. Alikuwa akikojoa. Huyu mtoto alikuwa anapupu hapo penye alikuwa anaishi. Kwa hivyo hakuwa na mazingira masafi, licha ya kwamba alikuwa amefichwa mahali pazuri sana, lakini mazingira aliyokuwa akikaa nayo ni chafu, na amekuja ulimwengu mwingine. Ile uchafu amekuja naye ya ule ulimwengu anafaa kuoshwa. Bwana Yesu asifiwe. Tupigie Yesu makofi. Jamani, tupigie Yesu makofi. Hey. Ati hiyo uchafu ambayo ulikuwa naye katika ule ulimwengu na sasa umekuja kusema unataka kuokoka, you must accept ya kwamba huo uchafu uoshwe. Yesu Kristo akamwambia Nikodemo hivi, usipozaliwa kwa maji Wewe jihesabu au wewe si wa ufalme wa Mungu. Nicodemus alikuwa ameuliza swali rahisi sana. Nitafanya nini ili niurithi ufalme wa mbinguni? Na hapa ndipo anaambiwa you must be washed. Accept. You must be washed. Wakati tunakupeleka mtoni, kitu kimoja huwa tunakuambia mambo mawili. Tunakuingiza kwa maji, na maji, kitu ambacho maji huwa yanafanya katika maisha ni usafi, si ndio? Lakini pia katika hayo maji huwa tunakuzika, na ndio maana huwa ninakuuliza tukiwa ndani ya maji. Na kuuliza hivi, je, umeaua maisha ya kitambo? Umemkubali Yesu Kristo awe mtawala wa maisha yako? Na kwa kukiri kwako ni kusema umeaua maisha yote ya dhambi. Na kwa kukiri kwa mdomo wako, na mimi nakubatiza kwa maji, na nina make sure umepotelea ndani ya maji, ninakuzika na ninazika hayo maisha ya dhambi. Tunaelewana? Ukifufuka, ukichomoka ndani ya maji, Paulo katika kitabu cha Wakolosai anasema huwa tunachomoka ni kama kufufuka, tunafufuka pamoja na Kristo. Kwa hivyo kubali maji ya kuosha. Hilo ni jambo lingine, ni jambo letu la tatu siku ya leo. Kuna watu ambao wanataka waokoke lakini hawataki kuzamishwa kwa maji. Mwingine kwa sababu ana hela nyingi, kwa sababu yeye ni mbunge, kwa sababu yeye ni MCA, kwa sababu yeye ni tajiri sana wa kijiji mzima. Hii center yetu ya Burnt Forest unakuta yeye ni bilionea ama milionea. Amekuja kanisani, anaanza kuniambia, "Pastor, you cannot do that for me. Huwezi kwenda kunipeleka pale mtoni nipatwe na maji chafu. Do this. Unimwagilie tu maji kidogo tu hapa kwa uso na useme umenibatiza and that's all. Mimi sitafanya vile wewe unataka. I will do what God wants with you." Halo, halo. Na sasa tumesikia Yesu akitaja, tumesikia tena Ezekiel akitaja ya kwamba huyu mtoto hakuoshwa, kwa hivyo alikaa na uchafu, anagojea kifo, ataendelea kukula uchafu and that's bad. Madaktari huwa wanasema hivi, mtoto akiendelea kukula huo uchafu kwa muda mrefu wakati wa kuzaliwa, huyo mtoto kuna uwezekano mkubwa atakuwa ni akili punguani, atakuwa akili punguani ama atakuwa sururana. Jambo lingine ambalo Ezekiel anasema lazima ufanyiwe after wewe kuzaliwa, kwa sababu sasa unakuja kuzaliwa kwa familia ya Mungu. Kuna watu tutaombea hapa siku ya leo. Kama unataka kuokoka, tutakuombea siku ya leo. Lakini after kuokoka, after kukiri dhambi zako, after kuombewa, hii process lazima uipitie. Hii ambayo tunasema, kwa sababu umezaliwa katika familia mpya sasa. Umezaliwa katika familia ya Mungu sasa. Sasa unaanza maisha mapya. Tunaku handle with a lot of care, kwa sababu wewe ni mchanga kiroho. Jambo la pili, tunakukata umbilical cord. Tunakwambia you must stop doing this. Kama wewe ulikuwa unasimama pale kwa barabara unasimamisha malori, wewe ni kahaba. Unajua watu hawataki kutaja hiyo jina. Wewe ni kahaba pale kwa barabara. Lazima ukubali kuachana na ukahaba. Na kama ulikuwa unatembea na wakahaba wengine wanakuambia leo kahawa ni keru, lazima ukatishe ubeste wao, kwa sababu usipoukatisha watakurudisha huko. Kama wewe ulikuwa unachati na mtu anakuchatisha, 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 unajikuta umeanguka katika majaribu ya dhambi ya kuzini. You must stop it. Itabidi ublock huyo mtu. Unanielewa eh? Na kama hautamblock, leo tutakuombea hapa na kesho atakuchatisha usiku mzima. Unaanza kumwambia, Kuna mwingine last week aliniambia hivyo. Ati pastor, mimi mpaka Sunday nilienda nikaombeo na nikasema sasa sitarudia tena, lakini sasa tena akaanza kunichatisha mpaka ananitumia tupicha twingine mpaka sasa ninasikia sasa nitarudi. You must accept ya kwamba that umbilical cord yenye ulikuwa inakulisha before ukuje ulimwengu wa kiroho lazima ifanye nini? Ikatwe. Na kukatwa si raha itakuwa hapo. Utasikia uchungu. Utasikia uchungu kuachana na marafiki. Utasikia uchungu kuacha kutembea mahali penye ulikuwa unatembea. Mnanisikia? Watu wa Mungu mnanisikia? Utasikia uchungu kuachana na maisha yenye ulikuwa unaishi. Ndio uanze maisha mapya katika Kristo Yesu. Jambo lingine nimesikia pale ikitajwa ati ni kusuguliwa na chumvi. Usuguliwe na chumvi. Halo halo. Sijui kama mnajua kazi ya chumvi. Nani anajua kazi ya chumvi dunia hii? Salt. Kazi ya chumvi ni nini? Wale ambao wanafanya kwa hoteli kama huyu wanajua. Haya, kazi ya chumvi ni nini? Kuweka chakula taste. Kitu kingine, kazi nyingine ya chumvi ni gani? Yeah? Chumvi ni preservative. Ukichinja nyama saa 2 asubuhi, uchinje kondoo, alafu hiyo nyama uiache hapo nje. Haya, kufika saa 5 asubuhi, hiyo nyama itakuwa imejaa inzi. Inzi zitakuwa zimejaa hapo juu, zimejaa hapo juu, zimejaa hapo juu. From there ukae kae tu, kufika jioni hiyo nyama si imeshinda tu pale nje na hizi zikatambelera na zikataka mayai yake hapo. Kufikia saa 3 ya usiku hiyo nyama itakuwa inanuka, itakuwa imeanza kuoza. Lakini chinja nyama na uimwagilie chumvi, hiyo nyama inaweza kaa hata a whole week ikiwa fresh. Halo halo, mnanielewa watu wa Mungu? Kazi ya chumvi number 1 ni preservative. Itakupreserve wewe ambaye umeingia katika ufalme wa Mungu, utakuwa preserved vizuri, utakaa fresh kwa muda mrefu. Number 2, chumvi inaweka taste. Kubali kama wewe umeokoka, kama wewe umeingia kwa ufalme wa Mungu, anza kuwa na taste nzuri. Halo halo, nani anakubaliana na mimi? Ati sasa kwa sababu mimi nimekiri dhambi zangu, nitaanza kuwa na taste nzuri, na watu wasikuje kunirambaramba. Lakini maneno yangu yatakuwa na taste nzuri. Kuishi kwangu, hata kuishi na majirani, nitakuwa na taste nzuri. Nikienda kwa college, nitaenda nikae na watu shule vizuri, nitakuwa na taste nzuri. Mimi sitakuwa mtu wa kupigana kila wakati, kila now and then. No. Lazima niwe na that good taste. Bwana Yesu asifiwe. Ati ni lazima huyu mtoto ambaye amezaliwa asuguliwe na hiyo chumvi ili ile ngozi chafu itoke. Hiyo ngozi ambayo ya hiyo dunia yenye ulikuwa itoke, uanze dunia mpya na maisha mapya. Jambo la mwisho ambalo Ezekiel anasema ni kuwa ati huyu mtoto alifaa kufunikwa vizuri na mavazi ya joto, lakini hakuvikwa mavazi ya joto. Aliachiliwa pale ashikwe na pneumonia akufe, ama baridi muweze, kifua ifungane, afe. Wewe ambaye umeingia katika ufalme wa Mungu, unafaa ufungwe vizuri, upate joto katika maisha ya kiroho. Ni lazima ufunikwe vizuri, ufunikwe uchi wako. Kazi ya hii kibrangeti ya kwanza ni kufunika uchi wako, na namba 2 ni kukuwekea joto. Lazima Wakristo wenzako wakuunge mkono. Ni kweli umetoka Katika maisha ya dunia umeingia kanisani, sisi nasi tukushike vizuri, tukufunike, tufunike uchi wako. Watu hata wakisema ati huyu ni yule mwenye alikuwa anaenda akikojoanga kwa barabara, ninasema this is not ule, huyu si ule Kamau mwenye mlijua last year. This is a different Kamau. Bwana Yesu asifiwe. Mimi niwe pale kufunika uchi wake. Sisi kama Wakristo tunafaa kuficha uchi wa wenzetu. Halo, halo. Tunafaa kuficha uchi wa wenzetu. Halo, halo. Sijui kama mnanisikia. Bwana Yesu asifiwe. Sisikii watu wakisema amen vizuri. Bwana Yesu asifiwe. Unajua katika mkesha watu wengine wanafikanga hata point ka usingizi kanaanza kumwambia come, come baby come. Come baby come. Usikubali mtu mwenye yuko karibu na wewe kausingizi kamwambie hivyo. Nilikuwa ninasema hivi. Ezekiel ametuambia mambo ambayo yanafaa kufanyiwa mtoto. Lakini naye Yesu akatuambia maneno mawili. Yesu akatuambia hivi, usipozaliwa kwa maji na uzaliwe kwa Roho, hawezi kuona ufalme wa mbinguni. Kwa hivyo sisi kama Wakristo, kama wewe haujajazwa na Roho Mtakatifu, ujue mbinguni hiyo bado hapo hapo kuna doubt. Halo, halo. Na wale watu walikuwa Malindi, kama wangekuwa na Roho wa Mungu, angewaambia Mackenzie anawadanganya. Niliwaambia kuna wakati tulijifunza hapa a whole month about the Holy Spirit, na tukasikia huyo Holy Spirit akiingia ndani yako, unakuwa unaanza kuzaa fruits of the Holy Spirit. Pia unapokea gifts of the Holy Spirit. Na ukiwa na hiyo gift, hakuna mtu anaweza kucheza na wewe. Halo, halo. Na manabii wa uongo hawawezi kuonana na wewe tena. Kwa hivyo kama wewe uko na the Holy Spirit of God na umeoshwa kwa maji mtoni, ujue heaven unaingia. Lakini pia huyu Ezekiel naye ametuambia kuna mambo ambayo mtoto asipofanyiwa, huyo mtoto anaelekea kukufa. Huyo mtoto anaelekea kufa. Natamani kama wewe ungekuwa mmoja wa wale wataenda mbinguni pamoja nami, kwa sababu mimi ni candidate wa heaven. Mimi ni candidate wa heaven. Ninataka tuombe na wewe ili na wewe ukuwe candidate wa heaven kama mimi. Kama wewe ungependa kumpokea Yesu Kristo kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yako, tutaomba na wewe mahali hapa. Na kama wewe ni mtoto ambaye ulizaliwa katika ufalme wa Mungu, lakini kuna step ambazo uliruka, haukukatwa umbilical cord, uliokoka, lakini wale mabeste bado mko nao ni wale ni majokas, mnashinda tu mkijoke tu kwa mtaa, mnaenda kuchongoa mpaka watu wa Mungu. Unatumia ulimi wako vile James huwa anasema ati huo ulimi ambao huwa unakiri ya kwamba Yesu ni Bwana, na huo huo ulimi bado unautumia kuwachongoa watu walioumbwa na Mungu, ni makosa. Wewe usijihesabu among the born again Christians. Sasa kama wewe unataka kuzaliwa mara ya pili, utazaliwa siku ya leo, na haitaishia hapa. Hizo process zingine bado tutakupeleka. Tutakupeleka mtoni, tutakubatiza. Halo, halo. Tutakukata umbilical cord, utawachana na hiyo maisha yenye ulikuwa unafanya, unaendelea nao before uokoke. Tutakurab na chumvi kabisa, tutakuonyesha chumvi ya Mungu kabisa, ndio ukue preserved vizuri na ukue na good taste. Na zaidi tutakuficha uchi, tutakurab na mavazi ya joto, na tutakuingiza katika ushirika. Katika ushirika watu wakiwa wengi, joto inapatikana. Bwana Yesu asifiwe. Joto ya kiroho inapatikana, hautawezwa na baridi. Tusimame kwa miguu. Tusimame kwa miguu. Nataka tuingie katika maombi, na ninajua ya kwamba Mungu atatutendea katika jina la Yesu Kristo. Nitakupa nafasi, utajiombea na mimi pia nitakuombea.
Katika jina la Yesu. Kwa wale ambao wanatuwatch kwa mtandao, ninajua ya kwamba tutaomba pamoja nanyi na Mwenyezi Mungu atawatenda mema.